Asubuhi. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo ulivyonielekeza kwamba leo tunatarajia kupata msaada kutoka kwa mdau wetu mkubwa wa michezo hapa Zanzibar, Bwana Mohammed Raza, ambaye ameamua kuweza kusaidia kama kawaida yake mashindano haya ya Mapinduzi Cup ya watoto kwa kutoa zawadi mbalimbali ambazo kama tunavyoziona ziko hapa mbele yetu ili ziweze kusaidia katika mashindano yetu. Ratiba yetu Mheshimiwa Waziri itakuwa fupi. Baada ya maelezo yangu mimi, tutafanya tukio la kukabidhi zawadi sample, halafu baadaye Mheshimiwa Waziri tutamwachia Mheshimiwa Raza aeleze machache baada ya kukabidhi zawadi, na baadaye pia tutakuomba na wewe tueleze machache, na baadaye tutamwomba mkurugenzi mkuu wa ZBC atoe neno la shukrani. Mashindano haya Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi, yanashirikisha wilaya 11. Mashindano haya yanachezwa kwa mtindo ambao uweze kuaccommodate kile tulichokusudia, kwa sababu geographically Zanzibar tuna wilaya 11 ambapo 4 ziko Pemba na wilaya 7 ziko hapa. Kwa hivyo kwa kuanza mashindano haya yatakuwa na mashindano kama ya ligi. Ligi yenyewe kwa Unguja tutagawa makundi mawili, kutakuwa kuna timu kundi moja na timu tatu na kundi moja itakuwa na timu 4, na pia kwa upande wa Pemba kutakuwa kuna kundi moja, zile timu 4. Timu za Pemba zitacheza ligi ya mzunguko mmoja na baadaye zitapatikana timu mbili. Kwa upande wa Unguja kutakuwa kuna makundi haya mawili, nayo pia yatacheza kama ligi kwa kundi pengine A na B. A na B watatoa timu mbili, baadaye tutakuwa tuna timu 4 Unguja zitacheza mtindo wa mtoano, baadaye tutabakiwa na timu mbili, na hatimaye timu mbili za Unguja na timu mbili za Pemba ndizo ambazo zitakazocheza katika nusu fainali na mshindi wa tatu. Utaratibu wake wa kupatikana, tutatumia utaratibu tunaita wa kupiga toss, ambao kila mtu anachagua atakutana na nani. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa timu ya Unguja ikacheza na timu ya Pemba, mfano wilaya ya Kati mfano ikiingia fainali, au wilaya ya Mjini pengine ikacheza wilaya ya Wete, au ikatokezea fainali pengine wakacheza Wete na Mkoani au Chake na Mjini. Kwa hivyo baada ya hapo itakuwa fainali yake itachezwa tarehe 13, na kisha kucheza fainali bingwa ndio atapatikana tarehe hiyo 13 kijaliwa. Na mashindano haya pia yanakwenda sambamba na yale mashindano ya Mapinduzi Cup makubwa. Na bahati nzuri sana mashindano haya yameingizwa kwenye ratiba ya serikali na serikali imekubali mashindano haya kuwa ni rasmi. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, naomba sasa Mheshimiwa Raza afanye zoezi kwanza la kukabidhi sample, na baadaye kisha kukabidhi sample aeleze machache aliyokuwa nayo, na baadaye na wewe utoe nasaha zako, na baadaye nimuombe Boss Chande naye atoe neno la shukrani.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, nataka nichukue nafasi hii kukushukuru kwa dhati kabisa pamoja na uongozi wako kwa kumega nafasi ndogo katika swala hili la leo. Mheshimiwa, mimi nianze kuitikia wito wa rais wetu wa Zanzibar wa awamu ya 8, ndugu yetu Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mnukuu yeye katika Makabidhiano ya vitu ambayo ilifanyika juzi, akasema tuhakikishieni wana michezo, na hili dhamana amekupa wewe kwamba michezo irudi katika nafasi zake. Mheshimiwa Waziri, kwa nataka nikuhakikishie kampuni yangu ya ZAT na makampuni yangu, hili jambo si geni. Tumekuwa tunaiunga serikali kwa zaidi ya miungo mitatu. Vijana wote sasa wa nchi hii Unguja na Pemba, macho yao yako kwako. Sasa wanasema tumempata waziri kijana, waziri ambaye anafahamu hali halisi ya vijana wenzake. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kijana kwamba tutakusaidia hali na mali kudeliver michezo na mambo yote yanayohusu vijana, sisi kampuni yetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, niipongeze ZBC kwa kweli, wamekuja na jambo jipya la hili Mapinduzi Cup watoto na Yamle Yamle, na kipindi chote cha miaka 5 tumekuwa tunashirikiana nao. Mheshimiwa, chombo hichi kimeleta msisimko mkubwa sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, leo ukienda kwenye ligi ya Zanzibar, nataka niwe mkweli kwa Mwenyezi Mungu, hupati vijana wana michezo kama mashindano haya ya Yamle Yamle na mashindano ya Mapinduzi Cup watoto. Sasa Mheshimiwa Waziri, na niwapongeze wapiganaji wa ZBC kwa njia moja na wana michezo. Kwa kweli walikuwa watu ambao wamejitolea kuiona kwamba mapinduzi yetu tukufu yanathaminiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa, mimi ni kuombe ukiwa kama waziri kijana katika mechi zote hizi na mechi zinazokuja, Mheshimiwa, bado ni kijana, wana vijana wanataka uwepo katika mechi zote na shughuli zote, pale ambapo unaona una nafasi ya kuhudhuria. Vijana hawa wa ZBC na sehemu nyingine, kwa kweli wakati mwingine hutoa mfukoni mwao fedha. Kwa hivyo mimi nataka nikuhakikishie na muhakikishie Rais, tutarejesha michezo kwa nguvu zote nchini ile kama tulivyokuwa. Lakini kubwa haya Mheshimiwa, si mimi, si katibu mkuu, si wewe waziri, ni mashirikiano ya pamoja sote, kidole kimoja kivunje chao. Kwa hivyo Mheshimiwa, sasa nataka mambo matatu nizungumze makubwa mbele yako leo. Kwanza, ZBC kuanzia mwakani Mapinduzi Cup watoto, lazima kuweko na kitu cha motisha. Kashasema katibu mkuu, ishaingia kwenye ratiba ya serikali. Sasa sisi kama wadau, basi mwakani tukijaliwa, tunataka Mheshimiwa Waziri, vuguvugu hii iende kwa miaka 5 katika utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi sasa hivi wanataka deliver. Ninaomba tutoe ushauri tu. Kwanza ZBC watoto iwe rasmi, halafu katika fainali angalau timu inayoishinda itoke na kitika cha pesa au kikeri. Na hili linawezekana na fedha nyingine ya mshindi wa kwanza, mfano milioni 5, milioni 3 zinawezekana hiyo, pamoja na Mapinduzi Cup watoto. Mheshimiwa Waziri, bila mapinduzi sisi tusingalikuweko leo hapa. Kwa hivyo mimi nafikiri una katibu mkuu na vijana, lakini vile vile katika mawaili hayo, Mheshimiwa, nataka nitoe ushauri. Nitasimamia mwenyewe mimi kama mratibu, wewe mwenyekiti. Tunataka mikoa 5 ya vijana, kila mkoa itoe timu yake ya taifa yashindaniwe mashindano ya kimataifa hapa Zanzibar, mikoa 5. Labda tunaweza kuongoza mjini, kuna mkoa mkubwa Magharibi iwe 6. Mtatoa vifaa vote vya mpira, kila kitu, ili tupate mashindano ya mkoa vijana, ili tuinue vijana wetu. Lakini tunahakikisha hawa vijana hawachezei timu kubwa. Tunapata vijana Pemba mikoa miwili, mikoa 4 Zanzibar, tunazileta hapa, tunachezesha mashindano ya Amani Mshikamano Cup. Kwa hivyo hili mheshimiwa halina. Alafu tunakwenda tunateremka kwenye wilaya. Tunataka miaka 5 mheshimiwa waziri kweko. Tunakwenda kwenye wilaya ya vijana. Halafu tunakwenda kwenye mashindano ya majimbo yote ya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie yanawezekana. Kwanza mimi nilikuwa mwakilishi.
Wakati tulipozesha mashindano ya mikoa mitano, Mheshimiwa Waziri, utabidi tukae na wakuu wa mikoa watano, lakini wawakilishi kila jimbo wawakilishi tulichangia 500,000 500, na mimi nitasaidia vifaa vyote na zawadi za hizo ziwe pick up, iwe jambo ambalo kubwa ziwasaidie, au kama mikoa mitano, zawadi ya kwanza iwe boti ya kuvulia. Kwa hivyo vijana tumewapa kazi, watakuwa mkoa wao wana boti, wana inji, wanapata riski yao. Sasa hiyo ndo ajira ya kazi. Tusiwachezeshe mpira, lakini tuwape zana za kufanyia kazi. Binadamu yote, Mheshimiwa Waziri, mpe mshipi, usimpe changu. Sasa katika mashindano haya ya vijana mikoa mitano, mshindi wa bingwa wa mkoa apewe boti. Na mashindano haya tuhakikishe wanaocheza sio wanaocheza ligi daraja la kwanza au la pili. Kwa hivyo Mheshimiwa, ukiwa kama kijana leo hapa, katibu mkuu, orodha ulioniletea mkurugenzi wa ZBC nimekamilisha yote. Kajiandikia vikombe vitatu, medali 75 ya dhahabu, shaba, fedha, mchezaji bora ni viatu, kuna vifaa vya linesman, stopwatch, kuna bendera, kuna mshindi wa kwanza jezi. Niombe nitoe wito kwa wafanya biashara waweze kuchangia sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, na kutaka nikuhakikishie tutafanikiwa, lakini uhakikishe bajeti yako ya wizara huko tunapokwenda, tuhakikishe matumizi yake yako vipi. Tuna mambo mengi. Kwa hivyo haya michezo yote hatuhitaji bajeti, tutakwenda tutasaidiana, serikali itasaidia na sisi wadau tutasaidia kwa upande mkubwa. Na hili Mheshimiwa ni utekelezaji, kudeliver. Kwa hivyo kwa haya machache, Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kukushukuruni nyote wizara, kumshukuru katibu mkuu pamoja na waziri na wenzangu kwa niaba ya dhati.
Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kukushukuru sana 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 kwa uzalendo wako. Hujaanza leo wala jana kuisupport serikali yetu, lakini pia kuipenda nchi yako. Kwa hivyo kwa niaba ya wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunakushukuru sana sana. Lakini pia niseme tu kwamba amenipa maelezo ya kina Katibu Mkuu juu ya utaratibu, lakini na mengine mengi umeyazungumza, namna ya hizi program jinsi mlivyozianza mpaka leo jinsi zinavyoendelea. Kwa hiyo sisi tuendelee kushukuru, na mimi kama waziri husika ninaipongeza sana ZBC, na nadhani yako mengi ambayo tulikuwa tumeshaanza kuyazungumza kwenye vikao vyetu vya ndani pamoja na katibu mkuu kuweza kuona namna bora ya kuboresha sekta zetu zote nne, kwa sababu wizara yetu ina mambo makubwa manne ikiwemo suala hili kubwa la michezo. Mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Raza na viongozi wote mlioko hapa na wote wanaotusikiliza kwamba suala la kuinua michezo si suala la sisi wizara, ni suala la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Lakini pia suala la kukuza na kuinua michezo hii ni suala la kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Katika kampeni zake zote, katika hotuba zake, lazima alikuwa anagusia suala la michezo. Na pia alichukua ahadi kwa wananchi kwamba yeye atakapokuwa madarakani atahakikisha soka la Zanzibar linarudi kwenye hadhi yake. Kwa sababu lazima tukubaliane hapa katikati kidogo kuna mambo mawili matatu hayakuweza kutusaidia kunyanyua soka letu. Kwa hivyo mimi nataka niseme tumejipanga vizuri kama wizara. Kwanza kukaa na watu wa ZFF kila siku, katibu mtendaji wangu tunazungumza namna bora ya kukaa nao, kuwashauri, kuongeza zile input ambazo zitasaidia sasa hii sekta ya michezo hasa hili soka kuweza kupanda. Lakini pia ni kushukuru sana Mheshimiwa Raza kwa kuliona suala zima la kunyanyua michezo inayowahusisha wanawake Zanzibar. Kwa kweli mimi kama waziri, lakini umesema mimi ni makamu mwenyekiti wa vijana, kwa hiyo ni mdau wa 100% wa vijana, lakini pia ni kiongozi mwanamke. Na juzi Dr. Bashiru katibu mkuu alipokuwa anafungua semina za viongozi wa kamati za utekelezaji za taifa, alininyonyeshea mpaka kidole kwamba nisiwaangushe vijana, lakini nisiwaangushe wanawake, kwa sababu mimi nabeba majukumu mawili, la kulea vijana, lakini pia la kulea wanawake nchini.
Na tunapozungumza suala la vijana kuweza kujiajiri wenyewe au kuweza kupata ajira, tunafahamu kwamba kwenye michezo ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kutengeneza ajira. Mimi nataka niwahakikishie wananchi wote, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kutoa ajira takribani 300,000 au zaidi ya 300,000, ajira ambazo zinaweza zikawa rasmi na zisizo rasmi. Tunaweza kutoa mfano mdogo tu kwamba umesema hapa tutengeneze mashindano haya, lakini zawadi iwe ni zawadi ambayo itakuwa productive kwa vijana. Tutakapotoa boti ya mtando ile, vijana wakaanza kwenda kufanya uvuvi, wakaenda Lindi, wakaenda Mtwara, wakaenda wapi, kwa mvua moja tu wakaingiza lau milioni 5, sisi kama serikali tutakuwa tumepata relief, lakini ahadi ya Mheshimiwa Rais itakuwa imetimia kwa vitendo, na kama ulivyosema hilo linawezekana. Lakini kuwezekana kwake, na mimi nasisitiza, ni kuwa wa kweli, kuwa wawazi, kuwa waadilifu. Isifikie pahala tunasema vijana wapewe boti wakavue boti ya pengine thamani ya milioni 11, halafu wadau wakaenda wakanunua fiber ya milioni 6 wakawapa. Itakuwa hatujafikia lengo, lakini pia itakuwa uadilifu hapo hatujaukamilisha. Lakini mimi nataka nitoe ahadi kwa wizara yetu hii, na mimi nikiwa kama waziri msimamizi wa masuala yote, swala la uadilifu na swala la uwajibikaji kwenye wizara yetu litafanyika kwa 100% ili kuweza kumpa nguvu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi ya kuendelea kufanya kazi zake vizuri, lakini pia ya kuendelea kutimiza ahadi zake vizuri. Mwisho kabisa mimi niseme tu, kama ulivyotoa wito kwa wafanya biashara wengine, lakini mimi niseme si wafanya biashara tu, wadhamini wa aina mbalimbali tunawakaribisha. Tunawakaribisha watu wa mabenki, tunawakaribisha watu wa biashara nyingine hizo ndogo ndogo na biashara kubwa kubwa, waje katika wizara hii, milango iko wazi. Na sisi pia tutachukua jitihada za kuwatafuta kule waliko, bara na visiwani, kuhakikisha tunakaa nao pamoja kuweza kupanga ile program kama alivyotoa agizo Mheshimiwa Rais. Na ndugu yangu Hassan Raza hapa, kaka yangu alikuwepo Ikulu, alisema lazima tukae na wadau, lazima tutafute wadhamini na wafadhili ili sekta ya michezo iendelee kukua nchini. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunasema kama wizara hutokuwa mtu wa mwanzo ambao tutapokea vitu kutoka kwako, tutapokea kwa wadau wengine kwa sababu ndio lengo la wizara. Na kama ulivyosema, tukifikia hatua hii ya kutafuta wadau na wadhamini mbalimbali, bajeti ya michezo kwenye serikali itaondoka na tutafanya mambo mengine ya kiuchumi na ya kimaendeleo zaidi. Kwa hivyo mimi niseme kama waziri nimefarijika sana, nimefurahi. Ushirikiano utakuwepo 100%. Lakini pia suala lilizungumza kwamba baada tu ya Mapinduzi Cup tuunde team ambayo itatusaidia kuratibu michezo ya kiwilaya, kimikoa na kimajimbo. Hilo litafanyika na litafanyika kwa ufundi mkubwa, ustadi mkubwa. Tutachagua watu makini na mahiri ambao wana ubunifu katika swala la kunyanyua michezo. Na kwenye hili niseme hatutotoa mwanya au fursa kwa ajili ya mpira wa miguu tu. Hapa Mheshimiwa Raza, nataka nikuahidi tutaingiza hata nage, kwa sababu nage it is a sport, lakini pia ni cultural sport. Ni mchezo ambao unatambulisha utamaduni wa mtu husika katika sehemu husika. Kwa hivyo itafikia pahala tuta introduce michezo kama hiyo, lakini pia tutakuwa na hiyo netball, tutakuwa na mpira wa meza, tutakuwa michezo mbalimbali, angalau hata michezo mitano, na tukiamua tutaweza kuiendesha vizuri kwa sababu tutakuwa na wadau na tutakuwa na wafadhili. Kwa hivyo michezo itaweza kukua. Mimi niendelee tena kushukuru, na kama ulivyosema tuwe na ushirikiano endelevu kwa ajili ya miaka mitano yote hii kuwe na vuguvugu katika sekta ya michezo. Mheshimiwa Raza, mimi niseme katika hiyo timu yetu ambayo tutakuja kuiunda kuna suala zima la kufufua michezo mashuleni, kwa sababu mashuleni ndiko vipaji vinakoanzia. Mheshimiwa Raza, nataka nikwambie mimi ni mchezaji wa timu ya taifa ya mpira wa meza ZTTA, Zanzibar Table Tennis Association, na nashukuru nilikwenda Rwanda na nilimshinda mchezaji wa Rwanda na kikombe kwangu mpaka leo nakitizama, na nimepata medali ya dhahabu.
Asante kijana. Subhanallah.
Na mwili wangu huu bado mimi nacheza, na zitakapokea tokea mechi zile za kitaifa nitashiriki hata kama ni waziri, kwa sababu kanuni na utaratibu unaniruhusu. Na ile lengo pia itakuwa ni kumotivate watoto hawa wa mashuleni ambako ndo michezo hii inakuanzia. Kwa hivyo nitaomba sana tuje tushirikiane pia kufufua michezo mashuleni, na program hii tutaifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu Zanzibar. Nimeshaanza kufanya nao mazungumzo awali, Lakini baadaye tutakaa na katibu mkuu mtendaji na watendaji wa kule tuweze kutengeneza program maalum ya kupita mashuleni kutambua changamoto zao, kwa nini wanashindwa, kwa nini wanaanza alafu baadaye wanaishia njiani, ili sisi kama wizara sasa tuweze ku take place kwa ajili ya kuweza kuweka sawa. Kwa hivyo mimi nafikiri niendelee tena kukushukuruni uongozi na nikuombeni sana tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kushirikiana ili ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2022 2020 2025 iweze kutimia kama Mheshimiwa Rais anavyotaka. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni, na mimi nasema CCM oye!
Asante sana Mheshimiwa.
Kipindi chote cha Yamle Yamle, yeye ndo mfadhili wetu mkubwa, yeye ndo anatupigia mbio kututafutia fedha kwa mashirika ya serikali. Yeye ndio anokaa na kamati yetu kupanga mikakati vipi tutaweza kufanikisha shughuli nzima hii ya Yamle Yamle. Na kweli Yamle Yamle imerejesha lile vuguvugu la michezo kwa vijana. Hatuna bajeti ya Yamle Yamle. Tunashukuru kwamba hii Mapinduzi Cup sasa inaingia katika mikono ya serikali, lakini kuendesha mashindano haya, Mheshimiwa Waziri, ni kazi kubwa sana, na wakilegalega kidogo hizi kamati hizi, kwa mfano kamati ya Yamle Yamle ikilegalega kidogo tu, basi unahisi kutetereka, unamwambia mratibu haraka sana, hebu tukutane kidogo. Lakini tunategemea sana michango inayotolewa na mashirika. Akenda ZSSF kwenda PBZ, anakwenda katika nini, kutupigia resi, wanatoa ahadi, wengine wanakamilisha zile ahadi, wengine bado hawakamilisha, lakini ni yeye ambaye anatuwezesha sana. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kuwa nasi na tunakuomba uendelee kuwa nasi. Vijana wana imani kubwa sana na mchango wako, ndio maana kila mara wanataka ukutane nasi kwa ajili. Ningependa kuchukua nafasi hii Mheshimiwa Waziri kukuhakikishia kwamba ZBC, na tumeshaongea na Mheshimiwa Raza na kamati, kwamba haitamalizia katika Yamle Yamle na Mapinduzi Cup kwa watoto. Michezo yote tutaifanyia mashindano. Tulivyojipanga sasa hivi kwamba kila mwezi lazima tuwe na vuguvugu fulani la michezo katika ZBC. Kwa hivyo ikiwa netball, ikiwa nagi, ikiwa table tennis, ikiwa nini. Na mimi kwambia nilikuwa mchezaji wa taifa wa table tennis. Kwa hivyo tutaleta hili vuguvugu. Kioo chetu cha ZBC tutahakikisha Jumamosi, Jumapili kimejaa michezo na michezo ya hapa ndani. Kwa hivyo tutafika huko kote. Sitachukua muda mrefu zaidi ya kushukuru tena wewe binafsi na wafadhili wetu wakubwa kwa kutuwezesha, na tunawaahidi kwamba michezo itaonekana kwa kiwango kikubwa yote katika ZBC. Asante sana.